Kwa sasa naweza nikasema kwamba tunahesabu masaa tu kuelekea kwenye mchezo wa Al Merreikh dhidi ya Yanga kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tayari hapa ninayo majina ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa hapo kesho. Majina tayari ninayo hapa kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi, wale wachezaji ambao wanaamini kabisa wameweza kufanya vizuri kwenye kiwanja cha mazoezi, na hicho ndicho kikubwa ambacho mimi ninakifanya hapa. Lakini pia tunafahamu mashabiki wengi kutoka ndani ya Tanzania wamekubali, yani wameenda wengi sana huko. Kwa hiyo kutokana na mashabiki kuwa wengi zaidi, hii huenda ikawa inawapa furaha zaidi kwa upande wa wachezaji wa klabu ya Yanga. Sasa kabla sijakutajia hapa orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho, kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia fahamu wamesafiri wachezaji wengi, si kwamba ndio watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kuna wengine ambao watakosekana, na ndio maana majina hapa inabidi ya kamate kweli kweli, ujue ni nani ambaye atakuwepo na ni nani ambaye atakuwa hayupo. Kwa upande wa magolikipa yupo Djigui Diarra, na kikubwa nikwambie tu kwamba kuna video ambayo nimeweza kuiposti, pia utakwenda kutazama hapo wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa hapo kesho. Djigui Diarra yupo kama kawaida, golikipa huyu kutoka nchini Mali. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake. Ni golikipa ambaye amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya timu ya Yanga. Hivyo golikipa huyu kama kawaida ataendelea kuhusika. Golikipa Metacha Mnata naye pia kama kawaida anaendelea kuaminiwa ndani ya kikosi cha Yanga, naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho dhidi ya Al Merreikh. Ya maana kwamba hao ni magolikipa ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia hapa nikitazama upande wa mabeki yupo Yao Attohoula Kouassi. Beki huyu tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Lakini pia ukiachana na Yao Attohoula Kouassi, Yao wao wanapenda kumwita hivyo mashabiki. Lakini pia yupo Joso Malisa Mutambala, mzee wa kumwaga maji, yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia yupo Nickson Kibabage. Nickson Kibabage tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwenye eneo la mabeki wa katikati yupo Gift Freddy, beki huyu kutoka pale nchini Uganda. Lakini pia yupo Dickson Job. Dickson Job, lakini pia yupo Ibrahim Bacca. Hivyo kwenye upande wa walinzi mambo yanakuwa yamekamilika hivyo. Lakini ukitazama kwenye upande wa walinzi wa kigeni watatu na watatu ni wazawa, ndivyo ambavyo orodha ilivyo hapo. Lakini pia kwenye upande wa viungo yupo Abubakar Salum Shwaboy. Tunafahamu shughuli yake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni nuru mara zote. Lakini pia yupo Jonas Gerard Mkude. Tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu ubora wake. Wakati huo pia yupo Zawadi Mauya. Kwa upande wa Zawadi Mauya na pia tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni msaada wa hali ya juu ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia yupo Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, mchezaji muhimu kwelikweli ndani ya kikosi hicho cha Yanga, haswa pia kwenye eneo la kiungo, namna ambavyo amekuwa ana enjoy pale ambapo anakuwa anacheza. Lakini pia yupo Mudathir Yahya. Mudathir Yahya pia naye pia tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni nuru kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini pia bila kusahau yupo Pacome Zouzoua ndani ya kikosi hicho. Lakini mambo yapo namna hiyo. Hiyo ni kwa upande wa viungo. Lakini pia kwenye upande wa mawinga yupo Jesus Ducapel Moloko, Yesu wa Kongo. Shughuli anaupiga kweli kweli. Lakini pia yupo Faridi Maliki Musa ndani ya orodha hiyo. Wakati huo pia yupo Max Nzengeli naye yupo kwenye orodha, bila kumsahau Skudu Makudubela naye pia ameorodheshwa kama kawaida juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kwenye upande wa washambuliaji yupo Kennedy Musonda, KM, na jezi yake nambari 25 yupo kama kawaida. Lakini pia Hafiz Konkoni naye pia yupo kama kawaida.
Wakati huo pia bwana mdogo Clement Mzize naye pia ameorodheshwa kwenye orodha, maana kwamba hiyo ndio orodha rasmi juu ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo dhidi ya Al Merreikh ya pale Sudan hapo nchini Rwanda.